Ndugu waandishi wa habari, awali ya yote mimi ni washukuru sana pamoja na ratiba zenu, na mimi Masanja aliniambia mmekuwa na ratiba kidogo ngumu, lakini mmefika kwa wingi. Sisi kama Singida Black Stars tunawashukuru sana kwa niaba ya wenzangu kwa kufika kujumuika nasi hapa, na tuliandaa kama tulivyowatangazia kwamba msimu huu wa 2024-25 tutakuwa na kocha wetu mkuu mpya na leo amewasili kama tulivyotangaza toka jana, na leo tukaona tuwape kwanza wadau wetu namba moja ambao ni waandishi wa habari fursa ya kuongea naye, lakini pia kumtambulisha rasmi kupitia nyinyi kwa Wanasingida na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo kikao hiki leo ni cha kocha mkuu, lakini mimi naomba nichukue nafasi hii kuongea maneno mawili tu. La kwanza kabisa, kwa nini Dar es Salaam na sisi ni Wanasingida? Ili tukio na lilikuwa ni ombi la kocha kabisa. Alisema nikifika Tanzania jambo la kwanza nataka nifike Singida. Wakati huo plani zetu ilikuwa ni tuwe na pre-season ya Arusha, lakini ikatokea fursa ambayo tunakusudia kuitumia ya mashindano ya CECAFA. Kwa hiyo tumeplani timu yetu itahamisha kambi kutoka Arusha na tutakuwa Dar es Salaam kama tulivyowajulisha kupitia idara yetu ya habari. Kwa hiyo timu iko hapa na ratiba ambayo ya awali ambayo tumekuwa tunapewa shindano hilo linaweza kuanza kabla ya tarehe 10. Kwa hiyo haijatoka ratiba, lakini kwa makusudi hayo na muda ulivyokuwa umebana tukaona tufikie moja kwa moja Dar es Salaam na kambi yetu iko hapa. Kwa hiyo wana Singida waendelee kutuvumilia, kocha wao atafika kama alivyokusudia Singida, na natamani sana awe Singida, lakini tutafanyia hii tukio hapa Dar es Salaam la kumtambulisha kwa niaba hiyo. La pili, tumezungumza malengo ya timu kwa msimu ujao wa 24-25. Na tulizungumza malengo ya muda mfupi na tulikuwa tunajua tunaelewana na natamani bado tunaelewana kwamba tunapozungumza muda mfupi ni kipindi cha miaka 3 na tuna malengo pia ya muda mrefu. Tukasema malengo yetu ya muda mfupi ambayo yanaanza na msimu wa mwaka huu 24-25 ni tunataka tushiriki ligi kama washindani wa kugombania ubingwa, na msimamo wetu umebaki hapo hapo na ndio malengo yetu kwamba tunaenda kushiriki ligi tukiwa na malengo ya muda mfupi kwa maana ndani ya miaka 3. Na tunaye kocha leo mkuu ambaye ni moja ya sehemu ya kutimiza au sehemu ya mikakati yetu ya kuyaendea hayo malengo ambayo tunayo. Na ndio maana tulianza na technical bench, lakini tuna management ambayo tunaona inatufaa, na tunaendelea na zoezi la usajili ambalo limekuwa linaratibiwa na kocha mwenyewe, lakini pamoja na ripoti ya ufundi tuliyoipata wakati tunamaliza msimu. Kwa hiyo tunaelekea kwenye yale malengo yetu, na ndio maana leo sasa tunawatambulisha rasmi kocha ambaye tunaenda kumkabidhi sasa hayo malengo yetu ya msimu huu, lakini ni malengo ya ndani ya miaka 3, kwa maana ni malengo yetu ya muda mfupi, lakini tunaanza nayo msimu huu ambao tunamtambulisha rasmi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha kocha. Kocha wetu ni Patrick Ausems kama tulivyomtambulisha na yuko hapa mbele yetu. So Patrick Aussems, please welcome to Tanzania.
Thank you.
Yes, this is Tanzania. We are not in Singida, but this is Dar es Salaam, and we have explained the reason before to the media that why we are doing it here in Dar es Salaam, not in Singida, because of the CECAFA and everything. So welcome to Tanzania. In front of you are the media. They are the key partner to our development as the Singida Black Star and the football in general in country. They are very crucial and important part, pillar of the football development. So we thought they should get the first priority for you to speak to. So they love their questions. First, we give you opportunity, you talk to them. Then they love their question if they have. The media department will, we try to coordinate. He has already promised them that you have the whole day for them, but I'm not sure. So we shall try to limit. So please, head coach, welcome to Tanzania and welcome to speak to our media in Tanzania. Welcome.
Asante sana. I'm very happy to be here. And honestly, I see some faces that I've already seen a few years ago. So I'm happy to see you again. So that's a good thing. And you know that communication In football is very important. So yes, I'm back in Tanzania in a different club, an ambitious club. That's the most important. I just wanted to tell you that since I left, I have been in South Africa, I have been in Kenya, and when I left Kenya last season, I have decided to stop for 1 year because sometimes you have some priorities in life. And I had some offers, but I was not interested by the offers. When the boss called me, and he called me, it's already 2 years that I'm in touch with him, but he keep calling me, and he was insisting. And to be honest, I was seduced by the project of the club. That's why I'm here now for Singida Black Star, because the boss is ambitious, I am ambitious, the staff is ambitious, and we want Singida Black Star to be a key club in the country. When you are talking in Europe, for example, about Tanzania, people are talking about Simba. Sometimes a little bit about Yanga as well. But now I just would like that in the next years, people could say, okay, in Tanzania, there is Simba, Yanga, and Singida Black Stars. That's the target. That's the target. So it's a very interesting project. That's what I'm here. So it's so simple. It's so simple. So now, if you have some question, and I guess that you have, I'm listening and I will answer.
Okay. Thank you, head coach. So I'll turn it to Masanza to, so I don't know.
Leo bwana, hatuna mic ya kuzunguka na kwa bahati nzuri room yetu sio kubwa kihivyo. Kocha amezungumza vizuri hapo, najua wengi wetu tumemuelewa, lakini ana hamu ya kujibu maswali zaidi. Yaani mambo mengi atayafafanua kupitia maswali ambayo mtamuuliza. Kwa hiyo moja kwa moja tuende kwa kocha, alafu baadaye kama kutakuwa na lolote tutarudi kwa CEO kwa ajili ya kumalizia. Kwa ambaye ana maswali mikono, tutaenda kwa utaratibu huo. Yeah. Karibu kaka.
Coach, bienvenue.
Merci.
Je m'appelle Issa from ITV.
Okay.
You were here before, Singida Black Stars. So when you were working at Simba, there was too much pressure with the club and fans. So how will it be easy for you to work in Singida?
So just let me tell you that I will try to answer in Swahili, but in few months, okay? No, not now. I will answer in French, of course. Too much pressure in Simba, from fans and from... No, no, because we had good result. Pressure is there in any club, because when you come and when you bring a foreigner coach, yes, of course, you are expecting some result. So it was not pressure in Simba, and I'm used with pressure. Pressure, I already told you, it's for tires and it's for beer. So otherwise, pressure on football, it's really not the same. Now, in Singida, of course, we are ambitious. But the pressure, it's first coming from yourself. So it's not about the people around. You are working with a group of also players who are ambitious, who want to do something good now with the new team. So pressure, no, it's not the most important. The most important now is to have a group, disciplined group, playing an attractive football like we did before. And it is my philosophy, and it will be my philosophy all the time. So what I can promise is that when people will come to see Singida playing, they will see attractive football. That's something important. But pressure, there.
Okay.
Kama kuna mtu
Utauliza.
Sio uta translate kwenda kwa coach. Coach, welcome to Tanzania.
Yes. Thank you.
Na swali langu kwa kiongozi utanitranslatea kwa kocha na mlenga kocha ila utatranslate.
Okay. I'll transfer.
Umempa mkataba wa miaka 3. Moja ya malengo yenu ni kutoa ubingwa wa ligi kuu. Kama nimemsikia vizuri hapo amesema sio rahisi kwa namna ya timu zilizokuwepo.
Nafasi yake kocha kwenye usajili, anaiona hiyo nafasi ya kwenda kutoa ubingwa wa ligi kuu mbele ya hawa majanti ambao wamekuwa watawala wa huu ubingwa.
Yes, so first nitarekebisha. Kocha na mkataba sio miaka 3. Nimesema malengo mafupi ya klabu ya miaka 3. Nataka tu nirekebishe hilo, yeah. Lakini so he's asking the question. You have joined the project in Singida.
Yeah.
As we have seen the registration, the players we have registered and the player we have, do you think we have the same chance as the other club, this big club, to challenge for the title? I think basically that's the question. Kama nimejitahidi ku
Let's talk about the project. You know that now the club is building an artificial pitch there. So it's already something important. If you remember when I came, for example, to Simba few years ago, Simba didn't get any infrastructure, nothing, nothing. So, and now already the club is this artificial pitch. Now also some good players are coming, international players. But the most important is not to get 1 plus 1 plus 1 plus 1. The most important is to build a team. And that's my job. And the technical staff as well. So I will need, of course, few weeks to know the players and them also to know me. So we need to know each other, and they also need to know my philosophy, because it's something very important. But honestly, the players who have been taken are good players. My only little, I will say, worry is that when I signed my contract, the recruitment was already made 90%, you know. So maybe I will see that we need maybe some other position, or I will not be happy with some of them. That I don't know. For that, give us 4 or 5 weeks now pre-season, and we will see what's going on. But it seems that, yes, they are good, good players. And regarding, and if we need to compare with other teams, I don't know how the other teams are working. I don't know which players are there. Me, I'm just focused on myself and on my team. I will never adapt to the opponent. I will just try to put the opponent in trouble by organizing my team. That's the most important.
Okay.
Swali jingine, ni kocha anayekumbukwa kwa mara ya kwanza baada ya miaka 18 kuipeleka klabu ya Simba kwenye hatua ya robo finali ya CAF Champions League. Singida ni moja ya timu ambayo pia ina lengo na inahitaji kutoa ubingwa na kuipata hiyo nafasi ya kwenda Champions League. Anawaahidi wana Singida kama itashindwa kuchukua ubingwa basi hata Singida kuipeleka kwenye hatua kwenye mashindano ya kimataifa msimu unaokuja.